Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini TNMC limewataka wauguzi na wakunga nchini kuhakikisha wanatoa huduma kwa kuzingatia maadili, sheria na kanuni na taratibu ili kusaidia jamii, hususan wagonjwa wanaofika katika maeneo yao ya kazi wanapata huduma bora na salama za matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa ziara ya mafunzo yanayolenga kutoa elimu ya maadili kwa wauguzi na wakunga, mkurugenzi wa usajili, leseni na maadili Jenny Mazigo kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini amesema ili kuondokana na malalamiko kutoka kwa jamii juu ya ukiukwaji wa maadili, wameamua kutoa mafunzo hayo ili kuwakumbusha wauguzi na wakunga kufanya kazi kwa weledi na hivyo kuhakikisha jamii inapata huduma bora.
Wauguzi hawa ni lazima wakumbushwe mara kwa mara taratibu, sheria na miongozo mbalimbali ikiwemo maadili. Tumewakumbusha thamani ya utu, kwamba mtu hakupotezi sifa ya kuwa binadamu kutokana na changamoto za kiafya. Na hivyo tumewakumbusha kuhakikisha wanatoa huduma kwa kuzingatia miongozo na kutoa huduma kwa upendo, kuhakikisha kwamba mgonjwa kabla hata ya kupewa dawa anapata faraja na anapata nafuu hata ya maumivu anayoyapitia. Lakini tumewakumbusha pia kuhakikisha kwamba wanatunza siri za wagonjwa. Na hivyo tumewaasa wauguzi na wakunga kuhakikisha wanaonyesha ushirikiano wanapotoa huduma, kwa sababu wakikaa wenyewe tu huduma haziwezi kuwa bora. Na hivyo tumewaasa kufanya kazi kwa karibu na wataaluma wengine kama wa hapa. Tunaamini hawa tuliowafundisha leo wataenda pia kuendelea kuwafundisha wengine sehemu za kazi. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania halitasita kuchukua hatua kali kabisa kwa watu wote ambao pamoja na kufundishwa, kuendelea kuelimishwa, kuendelea kukumbushwa, bado watenda kinyume na taratibu, sheria, miongozo inayosimamia taaluma za uuguzi na ukunga Tanzania.
Esteria Masawe, muuguzi mkuu wa halmashauri ya Kibaha Mji, ametoa wito kwa wanufaika mafunzo hayo kuhakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi ili kusaidia jamii inayowazunguka na hivyo kuifanya Kibaha Mji na kuwa ya mfano katika utoaji wa huduma bora zaidi ya halmashauri nyinginezo nchini.
Nataka Kibaha Mji iwe center of excellence, iwe ni mahali ambapo tunatoa huduma zenye ubora na maadili ili wagonjwa wetu waweze kufurahia. Na hata hivi sasa wagonjwa wa maeneo mengi wanakuja kutibiwa kwetu, wanakuja kujifungulia kwetu. Hatujui ni kwa nini, lakini tunataka tuboreshe mazingira zaidi ili mtu ajisikie amethaminiwa, ajisikie amefika mahali ambapo kweli utu wake umeonekana.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaonana na wauguzi na wakunga katika mkoa wa Pwani na kuhakikisha kwamba tunawapa elimu ya mafunzo, kwa maana tunatoa mafunzo ya sheria pamoja na maadili. Ni kukumbushana, na ni ziara ya kikawaida tu. Tumekuwa na ziara katika mikoa ya Mara, Tabora, tukisisitizana Mtwara, tukisisitizana swala sana sana kwenye kipengele hichi cha kuzingatia sheria pamoja na maadili kwa wauguzi na wakunga.
Nao baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo yanaendelea katika wilaya zote mkoani Pwani wameeleza kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuwapa njia bora ya utoaji huduma ikiwemo kupunguza malalamiko kati yao na jamii wanayoihudumia.
Mafunzo mazuri ambayo tumepatiwa na walimu wetu ni kutoa huduma kwa wagonjwa bila kujali afya yake, elimu yake au hali alionayo, kwa weledi na kwa ufanisi unaotakiwa. Tunaiahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tutakwenda kuboresha yale yote tulioelekezwa na kuyafanyia kazi na kutoa huduma kama inavyotakiwa.
Cha kwanza kutoa huduma bora kwa mteja au mgonjwa. Cha pili kuwa na kauli safi kwa mteja au mgonjwa. Lakini vile vile cha tatu ni kumpatia huduma sahihi mgonjwa pindi anapohitaji huduma hiyo.
Naamini kwa kupitia mafunzo haya, kama kuna mmoja wetu ambaye alikuwa na kauli tofauti kwa wagonjwa, atabadilika kuanzia leo. Lakini pia tunaamini kwa kupitia mafunzo hayo, kwa kujua sheria hizi, kila mmoja atakuwa anatoa huduma bora akijua kwamba sheria hizi zitakuja kututenganisha na huduma hii ambayo tunaitoa.
Ahmad Nandonde, Kibaha Pwani.